Ambavyo umezungumzia hapo ile wamesepa. Kabla tujaenda kwenye hiyo wamesepa, umeziona jezi zao?
Jezi zao za ovyo.
Usiniambie jamani.
Za ovyo sana. Mimi niseme jezi zao za ovyo. Jezi zina kaniki ya maruhani. Unajua maruhani? Mtu akipandisha ruhani ukimfunika jezi yao nyeusi ile maruhani anaisha.
Nini? Acha bwana.
Alafu kaniki aina tatu, kuna ya kutolea mtu akipandisha, kuna ya kufanyia kafara, alafu kuna kaniki ile ya kumoshea mtu ile. Ushaelewa? Kwa hiyo ana kaniki aina tatu. Yaani ile kaniki hapa kuna kaniki lingine, shingoni kaniki lingine, na humu mbavuni kuna kaniki lingine. Kwa hiyo ile jezi kaniki. Alafu mimi kitu alichoniuzi, kwa nini wawakabe watu roho bila ridhaa yao?
Wamewakaba watu roho.
Huo ni jezi iko ile kabako ile inaua mtu ile.
Ile kola.
Yaani kama mtu anaiki anakufa ile. Ile jezi hata mchezaji hapumui vizuri shekhe. Jezi ina kabako kweli kweli. Kabako yani kama yani kabako kama jezi imekaba mpaka mtu ukiongea kama vile umepigwa roba mbao bwana.
Sasa watakata pumzi sasa hivi.
Ndio sisi tuna wasiwasi. Kwa nini wachezaji wameenda kuwakata, wanaenda kuwakaba koo? Ile mimi nahisi wachezaji hawakabi koo. Wamekaba wale hapa supu. Ili wajue kwamba ile supu yenyewe ibule. Lazima uteseke nayo. Kwa sababu gani? Inawezekana ununue jezi 45,000 alafu limekukaba koo, una hata kupumua vizuri huwezi. Jezi gani bwana? Haya, ukitoka hapo unaenda kwenye haleluya amen. Yaani upati sababu. Ukitaka kwenda kanisani, upati shida kuvaa rozari. Unachukua jezi ya kijani unaivaa ya nyuma mwiko.
Pale umemaliza.
Ukiingia basi, ukiingia na jezi ya kijani unapishwa tu na padri, unaingia kwenda kufanya ibada.
Ile imemaliza kabisa.
Si umeona msalaba shehe?
Ina kile kama umesema pale haoni msalaba pale.
Haujauona? Haoni?
Sema haoni.
Yeye kwa sababu mtumishi. Lakini akiingia ndani anajua kabisa huyu msalaba kweli chenga huo. Akiwa ndani. Lakini kwa sababu mtumishi, acha atetee kazi yake.
Akiwa nje kusema.
Akiwa nje wanajifungiaga chumbani. Lakini ngoma hii kweli ngumu.
Ila hawajawaacha kabisa yani. Wale wanapendaga sana kuwazodoa zodoa. Jezi ya msimu uliopita ilikuwa na 5-5 huku juu. Ya msimu huu tena pale kiatu cha tarehe 8 ile walisepa tarehe 8. Vipi ile tena?
Yale maandishi hayajaisha. Tunawaambia wairudishe tena jezi Kisemvule kiwandani. Maana ile jezi imetengenezwa Kisemvule. Si jezi ya Wachina ile.
Umesema jezi
Viwanda vya Wachina si viko Kisemvule. Jezi imetengenezwa Kisemvule kiwandani. Kwa hiyo yale maandishi hawajamaliza. Watambue kwamba hivi tarehe 8 na ndio ilikuwa mechi ya kwanza. Sisi wametuambia tumesepa.
tarehe 8.
Tarehe 15 mechi ya pili kasepa nani? Walitembea na mabango akasema hawachezi. So hao.
Ni kweli ni wao.
Kwa hiyo alisepa nani? Baada ya hapo viongozi wao na viongozi wetu wakaitwa Chamwino na mama. Baada ya hapo tarehe 25 ile mechi ikachezwa. Baada ya hapo tukafungwa goli 2. Waandike maandishi yote katika ile blouse yao. Sisi tunataka maandishi yakamilike.
Yani kama ni story kamilike.
Ehe, ili mradi mipasho hata wakienda kwenye rushalo mtu anakata kiuno maandishi tunaona.
Okay.
Tarehe 8 walisepa, tarehe 15 tulisepa sisi. Tarehe ngapi tuliitwa na mama wa Chamwino? Tarehe 25 mechi imechisha. Tarehe 25 tumewafunga ubaya ubwela 2. Ili yale maandishi yatimie, alafu ile jezi, ili story kamili. Alafu ile jezi raha yake wavae wakina dada, maana tulikuwa tunasoma kina dada ili watuvutie.
Una maana gani kusema hivyo?
Jezi ya njano ile special kwa sababu ya kina mama. Wakivaa ukimwangalia mwanamama kwa anakatiza yale maandishi yako mgongoni unayasoma kwa raha kwa sababu inakuwa kama ubao yani uliokaa vizuri.
Maneno kwenye kanga.
Kwa hiyo si ndo maneno kwenye kanga, na wenyewe wamesema ule ni mtoko. Mtoko maana yake nini? Ukitaka kwenda kwenye shughuli unachukua kijola unavaa. Kwa hiyo kile kijola chao kila tuwaambie hivi, maneno hayajaisha. Maneno yale wameandika hapo, wamekaba ubavuni, wamekosea, waweke mgongoni.
Hajaisha. Waweke mgongoni waone.
Waweke mgongoni. Tarehe 8 wamesepa.
Tarehe 15.
Tarehe 15 wamesepa wao. Waandike hivyo hivyo. Tarehe ngapi wameitwa na mama Chamwino. Tarehe 25 tumecheza nao, wametufunga 2-2 bila. Waandike maandishi bado hayajatosha. Sisi tunataka maandishi waandike yajae. Kwa sababu tumeona kama maandishi mengine wamesahau, tunawakumbusha sasa. Kwa sababu kiwanda chao tuchatengeneza jezi kiko Kisemvule, wawaambie wa China Kisemvule wakatengeneze. Dia dola inatoka Italy hapo, mali yetu hiyo. Hatari ya Jumapili. Kama nawaona wanangu wa Simba. Kama nawaona hiyo Jumapili.
Jumapili mzigo kutoka Italy.
Baba hatari ngoma. Labda hawa topolo wa sasa hawajazaliwa. Kama namjua Filippo Inzaghi people, Goli likimuona tu basi inalia. Na ndio ipotoka jezi yetu Italia hapo Italiano.
Na Filipo Inzaghi.
Kwa mabaharia kule Italiano. Ukisikia mtu kazamia meli Italiano, ndio ilipotoka jezi yetu. Watoe kopi waone. Na tena Jerut kasema jezi ina kodi. Ukitoa kopi ikiingizwa kwenye mashine tu inalia alarm. Haijawahi kutokea baba hiyo. Simba Sports Club unaweka tu ukiskani hivi kama jezi kopi ununui.
Wewe na simu yako una scan tu pale.
Asante Jayrutty. Sasa nenda kachukua msalaba uweke pale kopi kama uoni watu wanaenda kuingia chache, wanaenda kusali.
Bana, ngao ya jamii.
Au chukua jezi nyeusi ile. Weka kama uoni mazombi mashetani anapita pita kama watu wapatisha mashetani. Si jezi nyeusi ile. Nyeusi ya kutolea mashetani.
Kaniki.
Kaniki. Sasa baba huo mzigo
Watu wasema ile kitaalamu inaitwa nyeusi mpauko.
hamna nyeusi mpauko. Vitambaa vya kuokota okota wa China wa Kisemvule wametengeneza. Kama kweli umetoa hela yako tengeneza jezi, uwezi kuwa na vitambaa design tatu kwenye jezi moja bwana. We timu gani umeona vitambaa design tatu vya kwenye jezi moja?
Kwenye jezi moja.
Alafu kitambaa kimoja kama kile chapa kikubwa kimepauka nyeusi, unaona nyeusi? Hii ndo nyeusi sasa. Sasa nyeusi mpauko ya kumtolea shetani uliotupiwa. Si unajua shetani uliotupiwa yule? Watu wakitaka kumtoa ndo wanafunika lile jezi nyeusi.